Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kufikiwa na yale matukio ambayo tunasogeza kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na watu takriban 27 wadakwa kisa kufunga barabara. Watu 27 wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Kilosa mkoani Morogoro baada ya kufanya vurugu kufunga kwa barabara katika eneo la Magubike, barabara ya Morogoro kuelekea Dodoma, Disemba 29 mwaka 2024, wakishinikiza serikali kuweka matuta katika eneo hilo baada ya kijana aliyefahamika kwa jina la Pearson Senyagwa mwenye umri wa miaka 20 kugongwa na gari na kupoteza maisha papo hapo. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Amdu Shaka amesema hayo wakati alipohudhuria katika mazishi ya kijana huyo, ambapo amesema kutokana na vurugu hizo mali mbalimbali ziliharibiwa pamoja na askari wawili kujeruhiwa kupitia vurugu ambazo ziliweza kujitokeza. DC Shaka amewataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, ambapo amebainisha kuwa tayari serikali inafanya kazi changamoto hiyo ambayo iliweza kujitokeza. Ndugu zangu, najua tuna uchungu mkubwa kumpoteza kijana wetu kwa ajali, lakini sio vizuri kujichukulia sheria mkononi. Niseme ukweli, kwa tukio la jana tayari watu takriban 27 tumewakamata pamoja na gari na dereva aliyegonga, wanasubiri taratibu za kisheria wafikishwe mahakamani. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Magubike Abu Msofe amesema siku ya tukio kijana huyo alikuwa anavuka barabara ndipo dereva huyo akamgonga. Hivyo kutokana na matukio hayo kutokea mara kwa mara katika eneo hilo, ndipo wananchi wakafunga barabara kushinikiza serikali itatue changamoto hiyo, na kwamba baada ya kufunga barabara ndipo askari walipofika katika eneo hilo, ambapo wananchi wakaanza kutupiana mawe na hivyo polisi wakalazimishwa kutumia mabomu ya machozi. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo tunafahamu kule mitaa Morogoro wananchi bwana waliweza kufunga njia kwa muda hivi kutokana na ajali ambayo iliweza kujitokeza, lakini moja kubwa ni kushinikiza serikali kuweza kuweka matuta maeneo hayo hapo kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara, lakini ajali ambayo iliweza kujitokeza tarehe 29 Disemba ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 ambapo aligongwa na gari na kufariki papo hapo, ndio pekee ambayo imepelekea wananchi wa maeneo hayo hapo kuweza kuingia lodi na kuhakikisha kwamba wanaweka shinikizo kwa serikali ili waweze kutatua changamoto ambayo inawakabili, jambo ambalo limetafsiriwa kuwa ni vurugu kutokana na vurugu ambazo aliweza kuzisababisha kuchoma moto, lakini pia na kuharibu baadhi ya miundombinu ambayo ilikuwa maeneo hayo hapo, lakini pia kuwajeruhi askari wawili kutokana na vurugu zile pale ambazo zilikuwa zikiendelea maeneo hayo hapo. Mimi Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel, tukisogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii.